Ndiyo, karibu sasa katika kipindi cha 9, na katika vipindi viwili cha 9 na 10 tutaangalia namna ya kujiweka huru kufuata. Tufanye nini kuweza kuwa huru kufuata, alafu tutaendelea na kuangalia zaidi kwa undani baadhi ya maeneo ambayo yanahusika na kujiweka huru. Kwa hiyo tutajaribu kuangalia hiyo sasa, nitumie njia gani niwekwe huru kufuata. Na mara nyingi tunapojaribu kuweka mambo sawa, tunajaribu kuwafanya watu wengine wafanye kama sisi tunavyopenda. Tunajaribu kubadilisha wengine kusudi wafae kwetu. Lakini ukweli wa maisha ni kwamba tunayoweza kubadilisha zaidi ni tabia zetu, mwenendo wetu na jinsi sisi wenyewe tulivyo. Yaani tunasema kujishughulikia wenyewe kusudi tukae sawa. Na hiyo ni kazi, kujiweka huru kuweza kufuata. Kazi kuu ni kujibadilisha mwenyewe, kujishughulikia mwenyewe. Kitu cha kwanza ambayo tunahitaji kugundua juu yetu ni kupata kiini cha kweli. Yaani kweli jinsi wewe na mimi tulivyo, bila kujali watu wengine. Yaani wewe ujue ukweli juu ya maisha yangu na mimi nijue ukweli juu ya maisha yangu. Na hiyo ni muhimu sana kwa sababu kitu kimoja, hakuna sheria, hakuna theologia, hakuna mfumo wa fundisho yoyote ambayo unakuwa na nguvu kwa wasikilizaji kama wale ambayo wanautoa au wanahubiri wao wenyewe hawaufuati. Kwa maana hiyo, kama maneno yako na maisha yako hayaendani, mafundisho yako hayana nguvu. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu mimi nikoje, ukweli wangu ukoje, kusudi uweze kufanyia kazi, uanze kuendana na yale unayoyahubiri. Kwa hiyo ukweli wetu uko kwa jinsi tunavyoishi kufuatana na maneno yetu. Kwa hiyo kama mtu anasema kwamba tunatakiwa kuwa wa kweli, lakini mwenyewe si mkweli, maisha yake hayaendani na ujumbe wake. Na hiyo ni kitu cha msingi sana katika ufuasi, ni kutafuta kujua kiini cha ukweli wako, maana ndipo unapoweza kuanza kufanya kazi na maisha yako. Kutafuta kujua ukweli na kukiri ule ukweli mbele za Mungu inakusaidia kuanza kufanyia kazi ukweli wa maisha yako. Yale ambayo unayo ndani yako ndiyo yatakayotoka. Kama wewe una chuki ndani yako, chuki itatoka. Kama wewe una fitina ndani yako, fitina itatoka. Na ni kwamba yale ambayo unayo ni kama vile yanatoka. Unajua Yesu anasema yale yanayotoka ndani na kwenda nje ndio yanamchafua mtu, sio yale ambayo unakula. Kwa hiyo wewe na mimi tunahitaji kujijaza na mambo safi kusudi yale yanayotoka ndani yetu pia yawe safi. Lengo letu ni kuwa mwanadamu wa kweli. Ndiyo maana tunayo Roho wa kweli ndani yetu kama msaidizi wetu. Na ukisoma katika Yohana 16 na mstari wa 13 inasema hivi: lakini yeye atakapokuja, huyu Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Unaona, huyu Roho wa kweli anatusaidia kufikia katika kweli na kuelewa kweli ulivyo. Kuna sehemu nyingine ndefu zaidi katika Yohana 8:31 mpaka 59. Ninaomba uisome sasa, halafu ufungue tena kipindi na tutaendelea na somo hili. Kwa hiyo ninaomba fungua Yohana 8 mstari wa 30 mpaka 59. Katika sehemu hii Yesu anaongea na Wayahudi, na Wayahudi Wanajiona kama watu huru, watu wa Mungu, wanajivunia kuwa watu wa Mungu na wanasema sisi hatukufungwa na kitu chochote kile. Lakini Yesu anadai kwamba wamefungwa, wanahitaji kufunguliwa waone Mungu ni nani, wanahitaji kufunguliwa waone Mungu ana kusudi gani na maisha yao, na wanahitaji kuwa tayari kubadilika, kuwekwa huru na yale mambo yote ambayo si kutoka kwa Mungu bali ni sheria za wanadamu na ni tabia ambayo zimeendelezwa ndani ya dini ambayo imeundwa na watu. Unajua, katika dini zetu, katika makanisa yetu, kuna sehemu ambayo ni msingi ni neno la Mungu, ni kitu Mungu ametuamuru, ametuambia tufanye. Kuna sehemu nyingine ambayo ni tabia ambayo tumejiwekea sisi wanadamu au sisi katika jamii ya kanisa fulani, ambayo si Mungu bali ni wanadamu ambayo wameunda hiyo. Na yale ambayo sisi tumeunda yanaweza yakawa mazuri au yanaweza yakawa sio mazuri sana. Lakini tuna tabia wakati mwingine kuyazingatia yale ambayo tumeunda wenyewe, na hiyo ilikuwa ni tatizo ya Wayahudi. Kwa hiyo yale ambayo tumeunda wenyewe yasiwe ya uzito sana ndani ya maisha yetu, na yanaweza yakatufunga pia katika tabia mbalimbali ambayo Mungu anahitaji kutufungulia. Na tutaiangalia mambo kama hayo, tutaiangalia mbele katika kozi zaidi, lakini ninayataja tu mara moja hapa. Kubadilika sasa, unahitaji kutoka katika hali fulani na kufika katika hali nyingine. Na kubadilika sio kukalili namna ya kufanya. Yaani kujifunza kukalili, labda unajifunza kukalili vitabu vyote vya Biblia, labda unajifunza kukalili kitabu moja nzima ya Biblia, kila neno liomo mle, au unajifunza kukalili mambo mbalimbali, lakini bado hujaelewa. Ni kuishi yale ambayo unayafahamu, ni kufahamu. Tunapojifunza kuna njia mbili ya kujifunza. Unaweza kujifunza ukakalili mambo mengi juu ya somo fulani, lakini bado usielewe hata kitu. Au unaweza ukafahamu maana ya ile somo bila kuweza kuwa umekalili maandiko ambayo yametumika katika kufundisha hiyo somo. Sijui umenielewa hapo. Mimi nakumbuka nilipokuwa ninasoma chuo cha Biblia, tulikuwa na test katika somo ya theologia ambayo ni kanuni za imani, kanuni za Kikristo. Na mimi na rafiki yangu mmoja tulikuwa tofauti sana katika hayo. Yeye alijifunza kukalili sheria zenyewe au mafundisho yenyewe yalivyokuwa yameandikwa ndani ya vitabu, na pia aliweza kutofautisha wale watu ambao walikuwa wametoa tamko mbalimbali juu ya mafundisho ya kiimani. Mimi hayo yote kukalili majina ya watu na jinsi walivyokuwa wanafundisha kwangu ilinipa tabu. Lakini testi zetu zilikuwa na sehemu mbili. Ya kwanza ilikuwa kukumbuka tumesoma nini. Ya pili ilikuwa kutumia yale mafundisho katika mifano mbalimbali za kimaisha. Yeye katika ile sehemu ya kwanza ya kukalili alifunga kazi, alijua kila kitu. Mimi pale nilikuwa na shida, na kama nilipasi ilikuwa ni kwa bahati. Sehemu ile ya pili, yani ya kutumia yale mafundisho, pale kwangu ilikuwa ni rahisi. Niliweza kutumia mafundisho katika mazingira ya kawaida na kuelezea namna ya kutumia yale mafundisho. Yeye hapo alipata shida, na kama alifaulu ilikuwa kwa shida. Tunapojifunza kitu ya ufuasi, tunahitaji kujifunza namna ya kutumia yale mafundisho ndani ya maisha ya kila siku. Hiyo ni muhimu sana kuliko kukalili tu. Kwa hiyo kubadilika sio kukalili, ni kutenda na kuishi yale maneno ambayo tumejifunza. Na Roho wa kweli haangalii jinsi ambavyo ingetakiwa kuwa. Unanielewa? Yaani yeye haangalie kama ungehitaji kuwa kwa hivi na hivi na hivi, hapana. Yeye anaanza pale ulipo.
Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye una tabia hiki na hiki na hiki ambayo unahitaji kurekebisha, yeye atakufikia pale pale ulipo na atapenda kukusaidia pale pale ulipo. Yeye hahitaji kukuambia tu, bwana, utakapofika katika hatua ile basi njoo kwangu na mimi nitakufikisha kwenye hatua nyingine. Lakini kwanza unahitaji kufika huko, kwa sababu mimi sifanyi kazi na watu ambao si watakatifu. Hapana. Yeye anakwenda pale ulipo, halafu anaanza kazi yake pale. Ndio maana ni muhimu sana kutafuta ule ukweli, tuko wapi katika maisha yetu ya kiroho, kusudi tuweze kuanza kazi pale. Tunapookoka, tunakuwa wa kweli ndani ya ule wokovu wetu. Hatujidai kufahamu sana, tunampenda Yesu na kila kitu tunachokifanya mara nyingi ni kwa moyo wote na ni kwa moyo wa kumpenda Yesu, kwa sababu ametutoa katika hali fulani tuliyokuwa nayo na tumemhisi Mungu kuingia ndani ya mazingira ya maisha yetu na kutubadilisha. Tumeanza kuelewa ahadi zake, tumeanza kuelewa ubora wa kuishi pamoja na Yesu na tunafurahi sana. Kwa hiyo tunaposhuhudia, tunapofanya kazi kanisani, tunapofanya mambo mbalimbali, tunaifanya si kwa kazi yenyewe, isipokuwa tunaifanya kwa sababu tunampenda Yesu, kwa sababu kuna upendo ambayo unatusukuma na tunafurahia kufanya hayo mambo. Tatizo ya Mafarisayo na tatizo ya Wakristo ambaye tuseme wamezoea ule Ukristo ni kwamba zile kazi saa nyingine zinajisukuma yenyewe na zile kazi zinakuwa muhimu zikiwa tu zile kazi hazifanyiki kwa sababu ya Mungu, kwa sababu ya upendo. Hapana, bali ile kazi yenyewe inakuwa ni muhimu. Na hiyo ilikuwa ni tatizo pia ya Mafarisayo. Walikuwa wamewekwa sheria mbalimbali za kiimani ambayo walihitaji kuyafuata, na zile sheria sasa zikawa muhimu kuliko ile hali na ile roho ya Mungu. Mnakumbuka Yesu aliwaponya watu kwenye siku ya Sabato. Lakini kwa Mafarisayo walichukia sana, kwa sababu walisema siku ya Sabato ni siku ya kupumzika, kwa hiyo hutakiwi kufanya kazi. Wakasahau kwamba Mungu ni wa huruma, Mungu ni mwema, Mungu ni mponyaji na anapenda kuweka watu huru kila siku. Kwa hiyo hata siku ya Sabato ilikuwa vizuri kutenda matendo ya Bwana. Lakini wao sheria ile ilikuwa imekuzwa kiasi kwamba hata Mungu hakupata uhuru wa kufanya kama yeye anavyotaka. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambayo saa nyingine inaingia katika maisha yetu tunapokuwa tumezoea Ukristo, ambapo mwanzo tulikuwa wa kweli katika yale tunayoyafanya, lakini baada ya hapo, au tuseme msukumo wa kufanya kila kitu ilikuwa ni Mungu, ilikuwa ni Yesu, ilikuwa ni Roho Mtakatifu, ambapo baadaye zile shughuli zenyewe ni kama zinakuwa na nguvu ya kutupeleka yenyewe hata asipokuwepo Mungu. Kwa hiyo hiyo tunaita ni mfumo wa Mafarisayo. Na hiyo sasa inaweza ikatupeleka katika hali ambayo ni zile kazi au shughuli au zile huduma tunazozifanya ya Mungu zinakuwa ni njia ya kuonyesha labda mafanikio, njia ya kujisikia, na inakuwa ni muhimu sana watu watusikilize, watufuate katika yale tunayopenda kuyafanya. Kwa hiyo kufaulu katika kazi za Mungu inakuwa ni muhimu sana, na kule kufaulu inakuwa ni muhimu kuliko ile kazi au msaada wa ile kazi inayokuwepo kwa watu. Yaani tuseme hivi, kufaulu kumponya mgonjwa wakati umeomba au kuona kwamba mtu amepona ni muhimu kuliko ile faida ya uponyaji yule mtu aliyopewa. Kwa mfano, itakuwa ni faida mtu ambaye amelemaa aweze kutembea, yani kile kitendo kinakuwa ni muhimu kuliko ile faida yeye anayopata katika maisha yake, kwa sababu sasa anaweza kutembea. Unaona? Na tunajaribu katika Kazi zetu, labda kutoa ripoti za kazi na kuonyesha kazi kwa watu kwamba tunafanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, na tunarundika kazi tunazozifanya, na hiyo inakuwa ni muhimu hata kuliko kumpenda Yesu. Tunahitaji kurudia katika ule uhusiano wa karibu na Yesu, kusudi ule uhusiano ndio utufanye tupende kutenda zile kazi za Mungu. Na mafanikio au kutokufanikiwa, hiyo ni kumwachia Mungu. Sisi hatupati maana au hatupati cheo au umaarufu kutokana na mafanikio ya kazi. Sisi umaarufu wetu ni kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu, na hiyo inatakiwa kututosheleza. Tunapoingia katika huu mfumo wa kiufarisayo, tunauita hivyo, ni kwamba tunaposhindwa kufanikiwa, kwa mfano katika shughuli zetu, tunaanza kudai watu watusaidie. Kwa hiyo inakuwa ile kazi yenyewe inadai msaada, na mtu ambaye hatuko pamoja naye saa nyingine anakuwa ni kama adui, kwa sababu hapendi kusupport ile kazi, unaona. Kwa hiyo mwisho utaweza ukajikuta kwamba unafanya kitu ambaye wewe mwenyewe katika akili zako unadhani ni kazi ya Mungu na ni huduma, kumbe wewe unajaribu kujijengea jukwaa tu na hujali watu wala huoni sababu ya kuwasaidia watu, kwa sababu hayo yote unayoyafanya ni kujitafutia wewe mwenyewe kitu, kujisikia mwenyewe, labda kujikuza mwenyewe na mambo kama hayo. Hapo sasa, wakati tunashindwa pia tunaanza kuangalia wengine. Ni kwa sababu ya huyu, ni kwa sababu ya kwaya iliimba vibaya, au ni kwa sababu ya mhubiri hakuwa mzuri, au ni kwa sababu sadaka ni ndogo katika kanisa letu ndio maana hatuwezi tukaenda. Yani tunatafuta sababu nyingi nyingi wakati tunashindwa. Hiyo yote ni kwa sababu tumeenda nje ya ule uhusiano na tumeenda nje ya ile kusudi letu maalum kama wanafunzi, yani kukua na kukomaa katika Kristo. Kwa sababu haya yote hayana sababu kuwepo kwa mtu ambaye ametulia, ana amani na Mungu. Tunapokuwa na amani na Mungu, hatuhitaji kupata shida kama kwaya inaimba vibaya, au kama sadaka imekosekana siku moja, au hiki wala hiki. Hapana. Hizo sawa, inawezekana ikawa ni sababu, lakini hatutaiangalia kama sababu ya kushindwa kufanikiwa kwangu. Mimi ninahitaji kuangalia maisha yangu, na mimi ninajitahidi kujenga uhusiano wangu na Mungu na watu, kusudi mimi niwe ni ushuhuda katika kila hali. Mafanikio ninamwachia Mungu, na mafanikio saa nyingine ambayo sisi tunayaona inawezekana sio yale Mungu anayoyaona. Inawezekana saa nyingine unaishi kama Mkristo muda mrefu na huoni mabadiliko au huoni kwamba kuna matunda ndani ya maisha yako. Kumbe yapo na Mungu anayaona na watu wengine wanayaona. Kwa hiyo tunahitaji kuanza kujipima kwa Roho, kumuuliza Roho, vipi nikoje? Mambo yangu yakoje? Na kufuata marekebisho yeye anayo tuelekeza. Na yale ambayo sisi tumeyajenga tusiyajali sana, tujali yale ambayo Mungu anapenda tujenge na tudumishe ndani ya maisha yetu. Tunapoacha ule ukweli, tunapoanza kudai vitu, kwa mfano mimi labda ninafanya huduma na ninaanza kudai watu waniheshimu kutokana na huduma ninayoifanya, lakini kule kudai labda kuwa mkali kwa watu, yani inaonyesha kwamba siko katika ule ukweli, kwa sababu Biblia inasema tuwe wapole, inasema tuwapende watu, na mimi ninakasirika wakati watu hawafanyi kama mimi ninavyodai. Kwa hiyo ushuhuda wangu sasa tayari umeenda pembeni na ukweli wa Ukristo. Unafahamu? Kwa hiyo tunahitaji kila wakati kufikiria jinsi tunavyoishi, na katika mifano yangu hapa nimeongea kidogo hasa katika maeneo wakati ukikaa katika uongozi fulani wa kanisa. Lakini hali ni hii pia, hata kama wewe huna nafasi yoyote ya kuongoza, wewe ni mshirika tu wa kawaida katika kanisa, lakini katika maisha yako pia ndiyo hayo.
Unahitaji kuishi kufuatana na jinsi Mkristo anavyotaka au anavyohitaji kuishi. Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana na ni vizuri sana tuzingatie hiyo katika maisha yetu. Ukweli utatufanya tulazimike saa nyingine kuvunja tabia mbalimbali, kubadilisha maisha yetu, labda mazoea fulani ambayo tumeyafanya, na wakati mwingine tulianza katika kitu fulani ikawa ni zoea, na baadaye inabidi tuivunje kusudi turudi katika ukweli, kwa sababu ile zoea imechukua nafasi kubwa ndani ya maisha yetu, imekuwa kama Mungu ndani ya maisha yetu. Kwa hiyo tunahitaji kurudisha na kujirudi katika ule ukweli na ule ufuasi ambao unatakiwa kuwepo. Kuishi katika ukweli na kuishi katika maisha ya kikweli ya ufuasi inatumia nguvu, inatunyonya nguvu kwa namna fulani, lakini hakuna njia nyingine. Kama unataka kuwa mkweli mbele za Mungu, unahitaji kuishi hivyo kila siku, kwa sababu ni njia moja pekee ambayo inatusogeza mbele katika maisha yetu ya kiroho. Na ukweli utadhihirika ndani ya maisha yetu. Kama nilivyosema, hakuna mfumo wa maisha ambayo unahubiriwa na watu kama wanashindwa kuishi vile, watu hawataweza kuamini. Na wewe ukianza kuhubiri kitu kimoja na kuishi njia nyingine, watu hawataweza kukuamini. Ni njia ngumu ninayokuambia sasa hivi, sio njia rahisi, lakini hakuna njia nyingine kama unataka kuishi kama Mkristo. Na tutaendelea katika kipindi kinachofuata, tutaendelea na hiyo somo ya huru kufuata, na kwa sababu ni muhimu sana kuwa huru kufuata kila wakati. Kwa hiyo karibu katika kipindi cha 10 ambayo pia inaendeleza somo ya huru kufuata.